Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi nawaambia ukweli. Wanasema mficha uchi hapa nini? Wewe huyu ameingia ofisini kwangu, nao si walikuwa wawakilishi wenu?
Ndio.
Huyu kaingia ofisini kwangu kaniambia huyu kashachukua stahiki zake zote amewageuka. Uongo, hujaniambia hicho Joshua? Sema umeniambia hicho hujaniambia.
Nimekwambia niliambiwa na viongozi wa hapa.
Umeona sasa mnavovurugana?
Naongea kitu ambacho nimeambiwa.
Ndio nini alichoniambia?
Nilichochukua mimi ni termination tu.
Nasema hivi. Jamani, ndio maana hizi haya masuala yanakuwa ni magumu. Joshua umefika ofisini kwangu, umeniambia huyu kawageuka nisimsikilize. Uongo uongo?
Mimi naongea kitu ambacho niliongea.
Ehe.
Na siogopi wala sipiki.
Sasa wenyewe mnashindwa kuelewana, tutawasaidiaje? No. Subiri twende taratibu. Maanake siku ile tumetoka hapa tukasema kwamba mnapata uwakilishi. Joshua amekuja kwangu, umeniambia huyu niachane naye.
Ndio.
Haya, sasa lipi ni lipi?
Nimekuja kwako, nimekuambia nikimpigia simu hapokei simu yangu wala sina mawasiliano naye. Naongea kitu ambacho nimeongea live.
Jamani.
Bila
Sasa ni hivi ndugu zangu. Siku ile nilitoa maelekezo na nilipata mrejesho. Watu wa OSHA hapa wapo? Watu wa TANROADS wako wapi? Njoeni hapa. Mnakaa kaa nyuma nini? Njoeni hapa tuwasikilize. Msipige kwanza. Hali inataka nyinyi mpate haki zenu na mkandarasi apate nini? Haki yake. Si ndio? Nyinyi mna haki zenu na mkandarasi ana nini? Ana haki zake. Natoa nafasi ya mwisho kabisa. TANROADS, OSHA, sijui mkandarasi nani. Naomba mkae na hao wananchi, malizaneni hii issue. Muambie. Maanake mimi ameniandikia barua, wamewapunguzia zile siku 44 zimerudi, wamesharekebisha siku 28. Wameniambia kwenye barua issue ya NSSF wanaifanyia kazi. Ndio mrejesho niliopata. Sasa sidhani kama nyinyi mmepata huo mrejesho. Ndio hiyo anasema hivi.
Chakula bado na chakula.
Ndio anasema hivi. Hiyo issue ya chakula naomba muwaelezee vizuri waielewe. Ndio maana nimesema hivi, mtapata haki yenu kulingana na sheria za nchi na mikataba inavyoelekezwa. Mikataba inabebwa pia na sheria ya nchi, sheria mama. Sawa sawa eh? Sasa naomba sana leo hii sasa hivi kaeni muelewane nao, mtoe taarifa na mwambie muelewane. Hii sio kazi ya DC, ni kazi yenu. Mbona hii mradi wa hizi majengo hizi, mbona tuoni migomo? Kwa nini Sinohydro kila siku, Sinohydro, Sinohydro, Sinohydro kila siku?
Hata jana Zanzibar wamegoma kabisa, wamelipwa jana.
Sasa mimi natoa maelekezo kwa mara ya mwisho. Lakini pia nawaomba sana ndugu zangu, msitume watu ambao watawaharibia.
Sawa.
Mmeelewa? Kwa sababu mimi nawaambia ukweli. Pamoja na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Mkituma watu watakaoharibia, watakaoletea fujo, itabidi tudili nao. Na tutakuwa na msalie mtume. Kwa sababu sisi tunahitaji huu mradi uishe. Umeelewa? Na huu mradi ukiisha, uchumi ukipanda, sisi na sisi tunafaidika kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Nyingine.
Sasa mimi naomba OSHA, mpo hapa, TANROADS, afisa kazi mpo hapa, malizeni haya, muelewane. Tena hiyo kazi anza sasa hivi, sasa hivi.
Sawa.
Umeona Nani osha watu, afisa kazi hii ni sawa? Dada unakaa nyuma wakati wewe ndio mko mradi. Subiri, subiri.
Jamani, mtulie.
Kaa nyuma kwanza. Jamani. Jamani, si nimekuja tusaidiane. Hatuwezi kusaidiana kwa makelele. Na mimi sijaja kwa shari. Nimekuja kwa kuheshimu. Kwa sababu mheshimiwa mkuu wa mkoa jana kwa kweli hajapendezwa na nyinyi na amenituma niwaambie. Na naomba niwasomee message alizoniambia. Ameona kama hamna nidhamu. Kwa sababu yeye amekuja hapa kusikiza kero zenu, nyinyi mmemletea ubishi. Mnaleteaje ubishi mkuu wa mkoa na yule kiongozi? No. Subiri kwa hajakosea. Na ndio maana nimewaambieni viongozi mnaowatuma wawashauri vizuri. Sisi tunataka kuwasaidia swala lenu liishe. Hataki kulumbana, serikali ya Tanzania haitaki kulumbana na wananchi. Muombeni mkuu wa mkoa msamaha. Maana yeye jana alikuwa anataka kulimaliza ile swala, nyinyi mnamsema eti mkuu wa mkoa aje kuwafuata. Kweli?
Atusamee.
Sikia nikwambie, na naomba nirudie tena. Naomba tumepokea, ndio maana tuko hapa. Ndio maana mheshimiwa mkuu wa mkoa kanituma hapa nije niongee na nyinyi. Lakini naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Hatuwezi kufikia mwafaka kwa fujo. Kwa sababu mimi niwaambie ukweli, wengine hapa ni wanaharakati. Wanatumia hii kama fursa. Nyinyi hamtojua. Ndio maana huyu amekuja ameniambia huyu hataki, huyu anataka na huyu anataka. Sio mnaelewa? Sio mnaelewa? Wengine wanatumia hii kama fursa. Sasa msikubali mkatumika vibaya. Kwa sababu hii ajira si tumeomba sisi wenyewe. Kuna Watanzania wangapi? Wako wangapi? Sisi Mungu ametujalia bahati tumepata hii ajira, si ndio? Kwa hiyo twende, mimi niwahakikishie tu kwamba serikali itawasaidia na haki yenu mtapata kulingana na sheria, kulingana na miongozo, kulingana na nini na utaratibu. Kwa hiyo naomba sana bakini hapa mchambue kero zao zote, mfikie mwafaka, alafu mniletee ofisini. Na naomba tena jambo lisijirudie. Huu ni mradi mkakati, hatuwezi kushuhudia unakwamishwa kwa sababu tu tunashindwa kuelewana, na sisi wote ni Watanzania. Ni vitu vya aibu. Kwa hiyo das
Okay.
ndio haya yote watu nimeshaita kila mtu hapa. Wanipe taarifa. Nikwambie.
Mtulie.
Na sikia nikwambie, issue ni kwamba mkubaliane lakini muelewane. Mruhusu kuelewana. Kwa sababu mwisho wa siku mkigombana hapa, ndugu yangu huyu akakimbia zake, wewe tunakosa vyote. Si ndio? Kwa hiyo mimi naomba serikali iko upande wenu, tuwasikilize, tusikilizane, tuheshimu sheria inavyosema, na nyinyi waelekezeni kwa upendo na kwa njia ambao wao wataelewa. Nimemaliza jamani. Nawatakia kila la heri, Mungu awabariki. Tutajua jinsi ya kudili nao. Wakishindwa tutajua jinsi ya kufanya nini? Ya kudili nayo. Tutapeleka kwenye ngazi zingine. Lakini haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba lazima mkae kikao, muelewane na mfikie mwafaka.